Kwingineko, muungano wa wafanyikazi wa nyumbani, mikahawa, taasisi za elimu pamoja na hospitali KUDHEIHA umemtaka gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kubadili agizo lake la awali msimu huu wa Krismasi kuhusu kufungwa kwa baa na mikahawa nyakati za usiku kutokana na kelele. Akizungumza hapa Nairobi, katibu mkuu wa muungano huo Albert Njeru amesema pana haja ya kikao na majadiliano na wadau husika ili kutafuta suluhu ya kelele mitaani kama vile kuweka viziba kelele katika maeneo ya burudani. Njeru anasema agizo la Sakaja limefanya baadhi ya maeneo kupunguza wafanyikazi na kuwafanya wengine kukosa ajira.
We are just coming from election where everybody spent a lot of money, where we had so many promises of consultations, and we are now on the peak of business promotions. I wish, and I wish, His Excellency thought about it carefully and consulted widely with associations of respective areas so that we can be able to control and put into measurements and regulations so that the workers who are working in these restaurants are not affected. How do you expect over 300 employees in Nairobi, in restaurants, suffer a time like this? How do you expect an investor who has invested over 10 million shillings on soundproof infrastructure to survive and to pay tax? So we are calling upon His Excellency, please extend that arm of amnesty. Let's talk about it from January 10th. And therefore, we can be able to talk about when we have had an harvest and people have enjoyed. So we are asking His Excellency, kindly, kindly, just suspend that drive of closing restaurants and any other public place so that people can enjoy, the children can have an ample time. This is Christmas time.